Ndio nakataa kwamba mimi sio underdog kwa Yanga. Yaani hivyo ni vigezo ambavyo mimi nakuonyesha kwamba mimi sio underdog kwa Yanga.
Sasa mbona underdog nataka kuichanganya?
Tuje ndani, tuje ndani, tuje ndani kwamba mara ya mwisho mimi nimecheza na Yanga nikimshinda goli moja, ingawa kwenye upande wa maamuzi walidai kwamba ni sare.
Ehe. Eh. Matokeo haya yapo sasa kaka.
Ni sare sawa, na mimi nakubali kwamba ni sare.
Ni sare.
Isipokuwa bodi ya ligi yenyewe iliidhinisha kwa barua kwamba lile lilikuwa ni goli. Na mashindano ya ligi yanaongozwa na bodi ya ligi TFF. Kwa barua yao wenyewe wakaidhinisha kwamba lile lilikuwa ni goli. Sasa kwa mpinzani wangu mimi wa Yanga naweza nikamuuliza kwamba nilimfunga sikumfunga, kama bodi ya ligi yenyewe inaandika barua kwamba lile lilikuwa ni goli. Sasa mimi nakuaje underdog kwa Yanga?
Kwenye mechi saba umeshinda ngapi?
Nje ya
Maana yake una sare moja.
nje ndio mimi na sare moja.
Hauna ushindi, una sare tu. Hiyo suluhu 0-0.
Ndio mimi na sare moja kwenye mechi 7. Lakini kabla hiyo Underdog.
Kwani wewe underdog unaelewaje? Ukiambiwa maana ya underdog.
Yaani maana ya underdog maana yake ni kwamba mimi niko chini ya Yanga. Yaani kivyovyote vile kwamba mimi ni underdog, kwamba mimi simwezi Yanga.
Yaani kwa.
Kwamba mimi simwezi Yanga.